Mbona unaniangalia hivyo?
Amna, kuna kitu nilikuwa nakifikiria.
Kitu gani?
Kuna mkaka hivi alikuja kazungumza maneno mengi, kanitia hasira.
Mtu gani huyo? Maana mimi sikuwa na taarifa ya ujio wa mtu yeyote hapa.
Kajitaja majina mengi hata sijui, yani nimehifadhi moja tu. Black Mamba, sijui Black Mamba eh.
Ah, nishamjua chizi. Si mweusi mweusi hivi.
Sio mweusi, jeusi kama tairi. Hivi je, unanichukuliaje mimi? Au unanionaje?
Kivipi?
Yaani unanichukuliaje mimi, yani kwako nipoje? Yaani unanionaje mimi, unaona kama nani kwako?
Ah, hilo swali gumu sana ujue.
Basi ndo maana uliwaona wenyewe na mpenzi wako mnapenzika mwenyewe kulalia hapa kwenye bega.
Wewe ulikuwa wapi?
Ah, mimi niliwaona tu. Ay.
Ona. Unasikia?
Ah, niache ba.
Zula. Zuu. Yaani nyumba kila nikija siwakuti. Odi. Zula. Ay, nijiondoke tu na bati.
Hey, what's up everybody? Baby, kiss me.
Love you, baby.
Ah, I love you too. Relax baby, relax. Mimi nilikuwa nawaambia ukipata bahati ya kuwa na mimi, bahati yangu mimi huja mara moja tu kama chafya. Ikipiga sie huwa hairudi. Hey, angalia chuma iki hapa, mtoto kasimama, rangi fulani amazing. Ukituangalia black and white, tukizaa mtoto hapo black beauty. Yeah, Mr. Kasuda Black Mamba, tozi la matozi kama Asake. Sikiliza wewe. Yaani nikikuangalia, nikifanyaje, nikikupandisha, nikikushusha, yani hiki chuma hujafikia hata theluthi. Alafu sichokijua, ngoja niongee taratibu ili unielewe. Huyu hapa ni mdogo wake Shakila. Angalia mtoto nywele hiyo, pua kama watusi. Sasa wewe unanilingia mashauzi kibao, mimi nimekomba namba tu. Baby, huyu mimi ni rafiki yangu, nimesoma naye huyo, nilikuwa namsaidia saidia majibu nini. Sasa hivi tena nilimwomba namba juzi kati tu hapa, ananiletea mapozi, ananiletea mashauzi. Afu sichokijua, umeona huyu mtoto hii pisi kutoka Kenya hii. Oya, inanikubali ile mbaya mbovu kama Kimarekani tu, ni mwendo wa swaga fulani amazing. Mbona kumetisha black and white. Sasa unaniletea mapozi mimi. Wewe kwa afu sasa hivi wewe. Na kingine, ukiona nimesogeza sura yangu Kwenye hiyo komo yako eti nakwambia nakupenda. Niite ni Snoop Dogg na bweka kabisa. Oh, niko pale. Eh, ndio nishakwambia. Angalia mtoto alivyosimama yule. Chuma ya kwenda ile. Ndio hivyo nilikwambia. Kaswida wewe. Ah, baby. I'm so sorry.
Usijali baby. Afu baby, unajua mimi mazingira yako sijaelewa kabisa. Yaani mazingira mabaya, pana hewa nzito. Unaonaje niko na idea tuishie wote Kenya?
Ah, baby. Usione hiyo gauni alovaa hiyo. Inambeba, hana unene wowote huyu mdada. Yaani miguu nyembamba kama zile stiki za nini ujue za Big Bomb zile za kwenye sikukuu zile za kupuliza. Na huyo shule ndo alikuwa anaongoza kwenye riadha. Miguu vyake vyembamba kama chelewa. Baby, wewe niachie mimi namalizana naye sawa? Wewe relax, mtoto. Vumilia kajua tu ni swala la muda sawa? Kwa namalizana naye. Wewe, White Dent. Sikiliza. Tunaomba tupishe. Sisi tuna kazi yetu kufanya hapa sawa?
Yaani nilivyokuwa nakuona na ninavyokuzania vitu viwili tofauti. Kumbe wewe ndio una akili hivyo. Eh? Alafu unanifukuza hapa wewe kama nani? Wewe una haki gani ya kunifukuza hapa? Hmm? Yaani wewe Mungu kakunyima akili, kakunyima rangi, kila kitu kakunyima, si ndio?
Wewe nisikilize. Usinipandishe kisukari changu sasa hivi sawa? Kama unataka niambie. Kama unanitaka niambie. Baby, ukiniruhusu dakika 5 tu. Yaani unavunja vunja huyu. Mkono kazula mimba, mguu kalenge, mwili wote kidau. Sikiliza. Mimi na mpenzi wangu, mdogo wake Shakila, aka World Cup for World dunia nzima. Tuna kazi ya kufanya hapa. Kwa hiyo tunaomba tupishe. Nikibadilika hapa mimi najijua natoka kama mbogo hapa. Tupishe kabisa.
Alafu mimi unanifananisha na huyu? Yaani mpaka nakuonea huruma wewe dada. Na rangi yako na urefu wako unakuja kutumia kwa Black Mamba. Ha? Yaani mpaka naionea huruma hiyo nauli uliotoka Kenya, sijui kweli ni wa Kenya, sijui ndio mnajibrand tu wote akili hamna. Ha? Hiyo nauli si bora hata ungeenda kubandika hata kucha mdada upendeze. Unakuja kutumia kwa huyu Black Mamba. Eti. Efu eti kuzidi na chochote. Ananizidi nini huyu dada huyu? Au kisa nilikukata? Black Mamba. Naomba usinilinganishe na vitu vya ajabu sawa eh? Alafu mimi ni mtu mwingine, alafu sio level zako kabisa eh. Yaani usimame na chuma, usimame na mwiba, mimi hapa kwangu hapiti, hapindui. Nadhani umenielewa. Kwanza msinichanganye. Yaone. Yaani Mungu kweli anakupa kufanya. Alafu dada umeniuzi. Na uzuri wako unakuja kumalizia kwa huyo mshenzi. Mtizame midevu yake ilivyokaa vibaya. Kwanza mnanichelewesha.
Nenda kwaya wewe. Kaswida mmazela kalenge kidawe. Ah baby. Njoo tumsikilizie mshikaji. Anakuja muda si mrefu hapa.
Afu baby sikia. Kuna kitu sijakipenda. Mbona kumtongoza mwanamke?
Ah, mpenzi wangu. Ah. Unajua huyu hapa anatumia njia hizo ili mradi aniharibie tu kuhusu wewe. Yaani mimi kweli naweza kumtongoza mtu mwembamba kama nini zile stiki za kwenye Big Bomb zile za fi. Sikiliza. Siku zote kwenye mapenzi kuna wale waneni waharibifu wa mahusiano.
Mbona akasema hapa?
Hapana bwana, yule anatafuta kiki. Sio na kanuni niko na piskali.
Afu mimi ni mtu wako ananisema mbele yako wewe umenyamaza tu. Like serious babe.
Ndio maana nilikwambia ukiniachia dakika 5 mimi nampasua. Ila umeniziwia mpenzi wangu mwenyewe. Kasha kuona mtoto umenyoka, kasikia kwanza mdogo wake Shakila, kaona nywele umesimama huyo. Mtoto chocolate color rangi. Black and white, sikiliza. Lazima relax. Mtoto fulani is amazing. Mambo ya udwedwe, unajua udwedwe? Alafu kwa staili mpenzi wangu kazi mimba siendi kabisa. Ngoja nipandishe swali vizuri. Kingine kuna surprise nataka nikwambie hapa. Mapenzi huwa yaani kwenye mapenzi utani huwa haukosekani. Sio mnakuwa kwenye mapenzi utafikiri nani hawa nani hawa? Osama bin Laden na Mogadishu. Gaddafi. SU mara 45 32 wachekelea maovu. Mtoto umenyoka, baby face, mwili wa kurelax huo eh.
Mwili kutaniwa kidogo, nikikushika kashavu hivi unalizika. Nikifanya hivi unafurahi. Hey, sasa mnakuwa mna mahusiano utafikie mnakuwa kina Mandonga bwana. Lazima urelax mtoto, eh? Sawa. Afu mpenzi wangu kwanza wewe mzuri. Nikisema mzuri namaanisha baby face, sexy body, safi. Hata huyo rais wa dunia huyo mkorofi mkorofi kama nini, akikuona tu pap mbele yake lazima moyo kwanza ushtuke. Anatulia. Kwa hiyo kuna vitu vingine hapo lazima kurelax. Na kingine naomba ununulie bunduki mapema. Yaani tena sio kajibunduki ile SMG ile 45 ile. Ile kaja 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 kwa ajili ya kukulinda mpenzi wangu. Maana nishaanza kuona wanaanza mpaka udemu mwenyewe udemu huyu kashaanza kukutamani. Huyo tu